Vifaa. Mi nakumbuka Eve alikuwa amekonda, alafu alikuwa anatembea na tuslippers tungine twa black. Tulikuwa na ka brown sababu ya vumbi. Wewe hiyo mtu huyo alikuwa anakaa aje aki? Kuna hata dem fulani hapo nimesikia amejitokeza amesema ni dem wa Trevor.
What's up, good people, and welcome back to SPM Buzz. My name is Shiko Gita. If you are new here, karibu sana. Make sure you subscribe. We are right here with a watchdog. Anasemanga hebu rudia ile intro yako.
Yo, ladies and gentlemen, kama kawa, Truth Watchdog hapa hivi. Naleteaga ukweli ka dawa, mkipenda mkikataa tunaumezesha. Kwani iko nini na tuko na ka evidence. Ukweli hujaitemwa, daily unasemwa.
Yenyewe, hiyo I think hiyo part nimeisikia leo for the first time, like ati ukweli haujawahi temwa.
Ya ukweli lazima tu.
Yeah, na hiyo ni ukweli, but anyway, Truth Watchdog hapa hivi ameweza sijui, lakini hapa
Wewe wewe wewe.
Hebu tuambie. Naona mambo si mbaya.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo tunakipata, kile ambacho tujapata pia tunaomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tu kila siku.
Umekuwaje lakini?
Mimi niko poa. Nashukuru Sagodi ameniweka hai, amenilinda na ameniepusha na maadui. Ndio.
And of course, tumefika hapa hivi because a lot has been happening. Of course, venye umesema ukosangi ka evidence, ukosangi ka story. Now, kuna mambo ambayo yamekuwa yakihappen for the last 3 days online. Ukiingia YouTube, ukiingia pale hivyo Facebook, Instagram, the couple Trevor and Mungai Eve have been trending.
True.
Jamani, mambo yakaenda the other way.
Yeah, it's unfortunate. Actually, unajua what we do on media, sometimes it's more spiritual than we think the physical aspect of it. Ukikumbuka kuna wakati anaitwa Presenter Ali aliwahi kuuliza Eve Mungai na Trevor, ikawahi tokea mmeachana. Sisemi mwachane, lakini ikawahi tokea mmeachana, kutaendaje? Kuna vitu walizungumza pale, ikawa tu ni ile kujibu swali ambalo limeulizwa anyhow ama randomly. But at the end of the day, some things we do, we should know that our physical world is connected to spiritual realm as well. So kuna vitu ambavyo vinakuwaga vimefanyika mbele, lakini physically havijafanyika. Sasa kama kile kilikuwa kimefanyika, labda kama sio kiki, kwa sababu pia inaweza kuwa ni kiki, lakini what I'm just trying to say is sometimes we predict our own downfall or our own disgrace tukifikiria kwamba sisi tunaelewa zaidi, but unfortunately wapataga hatuelewi zaidi na inakuwa ni hivyo. So it's unfortunate it took that turn, but I just hope and pray hii ni kiki.
Is it possible kwamba ni kiki? Because pale hivyo Trevor alituambia they haven't been together since last year February, lakini kwenye mitandao tunaona wako pamoja. Labda probably for us where we work in the same field, tunaona wako field pamoja. I also worked with them. Mimi sikuona kama walikuanga labda na eti hawako pamoja.
Sometime unajua media na come na pressure, and I understand Eve Mungai, I understand Trevor, kwa sababu Kenyans we have to speak the facts. Tunapenda sana kudwell in failing of the people, so unaona ile kidogo Trevor inabidi hold ego yake, same applies to Eve Mungai, so that it doesn't disrupt the business because hii ni biashara. Kwa hiyo unapata wewe umeniudhi, labda kuna vile unaangalia wanawake wengine design nyingine, we pia una embrace wanaume, so unapata kuna hiyo makosa, lakini inabidi tucheze chini kwa sababu ya kazi. Unajua unaweza kosana kimapenzi ulale njaa sababu umemess na job. So unacheki pia ile branding, utamess na brand, utamess na venye yani biashara yako ina run. So unapata inabidi wa maintain silence, but in real sense, in real life they are suffering. Unaget? So kuna hiyo brand aspect of it and business in our force wa work together because hivyo ndo wasee wamezoea. Kuna venye tuseme Eve Mungai aseme sitaki story za Trevor, another director comes in, utacheki Eve afeel ile energy yenye anafanyaga job akiwa na Trevor. So unapata hiyo inawa force lazima mfanya kazi pamoja. Lakini hata kufikia saa hii unaona hakuna hata mmoja wao amekuja aka confirm kwamba ndo hii contract imeisha Umepata? Sababu kazi haiishi kwa mitandao.
Lakini contract itaishaje like, where sasa platforms ziko na mtu mmoja, meaning there is no contract, sababu Trevor alisema yeye amezichukua Facebook, pale hivyo YouTube na akachange jina.
Huwezi sema umezichukua, umezichukua unazipeleka wapi? Unless we don't know the law or we live in the 15th century.
Watu wamekuwa kingoja labda kusikia kutoka kwa Eve, although she's not in the country. Kuna probability like, they might take ama yeye Eve anaweza take legal action against Trevor.
Actually, unaona hii kupart hiyo ni utoto. Ndo nakwambia probably 90% hii ni kiki. Kiki in the sense that Eve Mungai, she's a brand but she's human. Unaelewa? Lakini ukichange from Eve Mungai to KOM, it makes it open for like you can bring in new talents, new energy. So ndio wase wakuwe aware the existence of Eve Mungai now converting to Kenya Online Media iko available for any content creator mwenye anathink anaweza enda pale wakakubaliana mkataba na akaanza kufanya kazi. Sasa isikuwe ati anafanya kwa Eve Mungai. Eve Mungai is a person on her own, but KOM is also a brand and a business on its own. So kuna possibility hii ni kiki. Unaget? And maybe hata kwenda TZ huko pia ni kiki. Kwa sababu unajua angekuwa hapa niko sure nyinyi watu wa kuchokonoa mngekuwa mshafika. Eve lazima uongee on this. Unaelewa? So ile Eve ako TZ na mjui specifically TZ wapi, anaweza kwambia niko da au niko sijui wapi hapa Madongo Poromoka, lakini hauwezi muwai in as a person. So I think it's just all of it to avoid these direct questions, because kama ingekuwa ni hivyo, nakwambia garnering 800k, 700K subscribers is not a joke. Hii ni kitu ita involve lawyers, hii ni kitu ita involve court, ni kitu ita involve paper writing. Unaelewa?
Now, maybe I have ama kidogo kidogo labda nimeweza kusikia, naweza sema za ndani, although I'm not in a position sincerely to talk about that, but it could be like this whole story is so serious na kwamba do you believe it's a serious thing?
It could. Kuna possibility pia. I don't really feel because I haven't seen the legal action of it. Unajua Trevor angekuja amesimama na lawyers wake aseme this is the procedure tunafuatilia. Alafu Eve Mungai pia angekuja aseme okay, platform ni zako, sijakataa. Mkataba ulikuwa unasema aje? The way yani vile walikuwa wameagree the agreement, basi wangezungumza kutoka kwa hiyo, kwa sababu Eve Mungai anaweza sema okay, umechukua channels, toa video zangu, toa video zangu, kwa sababu zile video zote hakuna hata moja unaona Trevor. Unaona zile video zote za kazi unaona nani? Eve Mungai. So Eve na aka go ahead aseme legally nataka hizo video zote zitolewe kwa sababu they are earning, they are still earning. Unaelewa? Na hizo proceeds zinaenda kwa mtu binafsi. Kwa hiyo mi sijaona, sioni kama ni serious. Inaweza kuwa iko serious kibinafsi, wenyewe wanaona ni ngumu kuwork pamoja. Okay? Maybe after they have grown industry wise, also mental wise, and maybe kila msee anaanza kuona different things hawakuwa anaona. So possibility iko seriousness like how individually kukosana, but kikazi hamwezi kosana kikazi.
Let me ask you, of course you've worked with the two of them. When was the last time you guys were together?
I think kama sio 2 months, I think 2 months ago.
2 months ago.
Yes.
Uliwaiona like any sign of maybe probably them not being okay together?
Honestly speaking, I couldn't tell because I was the one being interviewed, and then Eve alikuwa amechangamka, Trevor pia. Trevor always anakuwaga amenichangamkia. So sikuwahi notice like kama how individually kuna issues, because hata venye Trevor alikuwa na set cameras hapa, and I think I've said this on a set somewhere, hakuwa anafanya kazi ni kama kujisukuma. Alitupanga panga hapa, sie tu director tu anaweka kamera, uko poa hapo, naona uko poa. Z alikuwa anakuja anamwamsha, hebu kidogo, nataka hii kiti ikae hapa. Anapanga kiti, ananiamsha, wacha tuweke hii kiti hapa hivi. Ah, ngoja kiasi, hebu amka. So he was doing his work diligently. Haikukuwa ni kama kuna kitu chochote ambacho unaweza kusema ah, mbona huyu director ako tu hivi, mbona niambia hata kama niko fiti. Juzi unajua hata nyima demu na apply zile makeup. Alikuwa anaangalia kazi kwa fiti, anamwambia ah, ile jua nakuchapa sana, songa hivi kidogo. So from work ethics, mi naona walikuwa fiti sana. Yeah.
Jana, I think juzi, sorry, Eve made a post pale on her Instagram page and of course watu kwenye comment section lazima wangeleta this whole story of whatever is happening, because first of all Eve hajaongelelea anything. But kuna mtu alimprovoke akamwambia, "We are waiting to hear from you," and Eve replied to this comment akasema, "Soon." As truth, do you think it was right for whatever Trevor did? First of all, okay, probably hatujui, inaweza kuwa ni kiki, but now with whatever he wrote on his Insta stories, pale hivyo aliposema Eve's services are no longer needed, do you think that's some form of defamation, or was it even right for him to do so?
First of all, what services was she providing? You know? Because for sure we knew Eve Mungai. So she was doing herself services, not anyone else. You get? So if Trevor had come up with, say, KOM before, unacheki kama venye ulikamo ulisema ulikuwa na work na wao. So wakikuja hapo waseme Eve Mungai and Trevor come and say Shik's services are no longer needed, makes sense. Kwa sababu tulikuona umekam, lakini kulikuwa na mtu pale na ule mtu ndio sisi tunajua. Sasa ukikuja kutuambia mwenye kampuni hayuko needed anymore, wewe unaniambia nini? I make sense, una get? So unless if Mungai decided to sell her name to Trevor and accept that her name can be used as a brand name, then hapo ako na all rights to say so. But if it was a, hey, ni aje ile kibeshte, so unajua mi ni cameraman, mi na mimi naweza simama na ka microphone, tufanye tu job and then you agree. Because if I remember very well, vividly, from the story that actually Eve Mungai alikuwa anapeana, alikuwa anasema huyu jamaa alikuwa anampiga tu mapicha zile za kupost tu, yani tu ile ujana ujana for media tu hizo. Then later on ikakuwa tufanye tu interviews. Ilikuwa tufanye tu interviews, wakaanza kufanya tu interviews wako hapo hivi. You remember the days of akina Madocho, manzi wa Kibera, Nairobi, manzi wa Kisii and stuff. Then boom, wakablow. So if you can remember from that, if we use that as evidence on this case, then it means there was no written contract. Kwa hivyo hata kama Trevor ndo alikaa kwa kompyuta akafungulia Eve Mungai channel, nani content ya nani iko hapo? Si ni kweli? So if there is no written contract from the word go, then no one between them can claim this is my work. We ulishoot sawa, mimi nilifanya video. It's an equal equal business. So you can never say my services are not needed because hatukuwa na mkataba wa kusema channel ni yako, channel ni yangu. Na pia Trevor anasikika kwa video akisema ikatokea tumeachana.
Anampea channel.
Mnakumbuka?
Yes.
Anamwachia channel zote kwa sababu yeye ndiye amejenga hizo channel and stuff and stuff. So ukisikia wote talking from different aspects, from different persons, yani Eve akiongea na Trevor akiongea, we can all agree to these channels belong to all of them. Kila mtu ameweka energy pale, amespend time yake pale na ameinvest a lot. So hakuna venye naweza kuwa sasa ni ya msee mmoja. Z kabisa, ngumu. Itakuwa tricky.
If whatever is going on is true, as truth, unaweza ambia Eve nini?
If sema sasa ni ukweli na sio kiki. If it is true, this is so much ashaming and it's a disgrace to the Kenyan online digital community, kwa sababu pali wametoana ni far sana, like ni far. Mi nakumbuka Eve alikuwa amekonda, alafu alikuwa anatembea na tuslippers tungine twa black, tulikuwa na ka brown sababu ya vumbi. Wewe hiyo mtu huyu alikuwa anakaa aje aki? Eve alikuwa anakaa, unaona Eve hata angekuwa hizo time akianzaga angetumika kama advertisement za kunini kuraise chakula huko Turkana. Unaona zile children's home please, angetumika kwa advert kama hizo. Yaani udema ametoka far before kuja sasa hii model mwenye mnaona. Ai, hata hatukuwa najua haga inaweza develop, lakini pesa pesa. Kai! Hiyo figure ilitoka wapi?
Inaweza leta
Figure mpaka figure ikakuja mpaka unajua ni venye ni bibi ya mtu. Trevor acha kujifanya ni bibi yake. Ushike uconfirm. Uko sure is this meat? Eh?
So wanafaa kukumbuka. Anyway, jokes aside, they really have to remember wakati walikuwa wanakosa fare, wakati walikuwa wanafutwa wanatoka kwa matatu, yani unajulikana lakini una kaeni. They really need to revisit those moments. Then they will find the meaning. Unajua mimi wase kila saa time wananiulizaga wakati ma expose zangu, uogopi kufa? And I tell them this, and I'll tell Eve and Mungai na Trevor the same. You will never find the meaning of living until you make peace with death. Unaelewa? Because it's inevitable. So until you realize your past, how you've grown, then you will never understand that future was never in existence before your past. Unaelewa? So wanafaa kurevisit hizo moments walikuwa low sana. Hiyo ego na hiyo pride na hiyo kuangalia saa zingine vitu za upumbavu. Unaget? Itoke. Ama hata ni heri wa agree on, kwa sababu wakati huo unanichukua video, kuna wakati mwingine mwanaume ananiangalia mimi kama Eve, labda unafikiri kuna kitu kati yetu. Unajua naweza kuwa nakuongelesha afu na kuwink. Naseme for example director ni bwanako. Wewe haujaniambia ni kuwinkie, lakini mimi nimecheki huyu dem ako fiti, nika send signal. So kusend signal si makosa yako. Unaelewa? Si makosa yako, si makosa yake, lakini mi kama mwanaume nimefeel I think I should indicate to this lady, can we have a conversation after this? But I respect the director. Una get? So ni heri hata waseme what I do hivi. What if wewe hawa watu wengine washutie videos, but for me you find me, hata kama ni female director, find me a different camera person so that tusikuwe tunasumbuana kikazi hivi. Tunapatana jioni home, platform inakuwa iko pale inafanya kazi yake, brand iko pale. We ikifika ni business unaenda ku bargain on my behalf, you go bargain, but mostly to separate in terms of mama anafanya kazi yes, baba anafanya kazi yes, but tupatiane ile space so that hizi vitu zitaoka. After all they are still young, unaelewa? Na hauwezi kucontrol watu kukupenda. Mi inbox yangu imejaa, lakini kwa ile heshima ya yani kusema like I respect you and I respect my partner, naona sita entertain. But we kama demu wangu ukikuja inbox yangu ukiona demu amenisalamia, "Hi, I like the way you look," nikisema "Thank you," unaona maybe probably I'm entertaining that specific lady. So if that space can grow, well and good. But hii kuachana kwa ufala hivi alafu inakuwa ni story ya media, mpaka kuna wasee wamenisinya. But the online media, mkuwe na heshima na mkuwe na adabu. Hiyo ujinga ya kukuja hapa unaleta mpaka vitu zenye hata ujui, ati oh, sijui you cheated on her, you beat her up. Eve Mungai ni mtu wa kupigwa nyamaze ule?
And you know, I was about to ask you hii question ya the cause, cause probably hakuna mtu between the two of them hakuna mwenye amesema hivi ndo hivi, hii ndo ilikuwa issue, hii ndo ilikuwa issue kwa huyu, vitu kama hizo. Lakini watu, cause I also saw someone tagging you in a certain post, walikuwa wanangoja pia labda upige expose ya hizi vitu zote.
Expose tapiga, lakini unajua mi hupenda kuheshimu sana mahusiano. Hata nitakupatia example. Kafuri bado ni thegi wa forex, lakini wakati nilisikia kwamba ako na mke anaenda kujifungua, mliona story ikiendelea, nilinyamaza. Mimi huheshimu sana ndoa na especially watu mimi unimaliza. Kama kuna kingine hapa lazima ndachapa kiboko kanaitwa Levin, lakini nimeona mke wake amejifungua nikasema ai, kwanza acha celebrate kukuwa mzazi. So kama mahusiano kama haya hapo una investigate nini? Una investigate ndoa za watu kwa nini? Yo, kwani una job bro? Hiyo inahusu inasaidiaje hata uchumi ya Kenya, unaelewa? So hiyo ni upumbavu hiyo, mtu anasema ni investigate hiyo. Mtu kama huyo inafaa tukutane naye. Mimi kama mtangazaji wa serikali nimchape makofi kidogo, nimwambie aniulize kitu serious kama vile uchumi inakuwa affected. But
So, kwa hivyo maybe sorry kwa kukatiza. Kwa hivyo probably you have stories about maybe the reason or the cause of the breakup between Trevor and Eve, but you choose not to.
I choose not to because Yes, I do have them, but most of them are hearsay.
You have them.
Unaelewa? Sababu sijapata mtu close kabisa mwenye Trevor nikamuuliza, "Eh, ni aje Trevor? Unajua Shiko ni best yako?" Sawa bro. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kujua. Unamuuliza kitu anakuuliza wewe ni nani bro? Ah, sisikia mseka huyo. Lakini kama mtu kako inbox busy kama kuandikia ma message, nimecheki mpaka fala. Na hii ujinga nafaa kustop. Content creators, please stop just chasing views for the sake of views. Manze inafanyanga channel yako inakuja na kuwa yani huna communication na wasee. You are not communicating to your subscribers. Tuache ufala.
Nimecheki kuna kamsee kamekaa mahali kamejichat.
Text. Yeah.
Pumbavu imejichat and you can see clearly. Ameweka hapo text, hey, Eve Mungai alikuwa, we ulipataje simu za hawa watu? But they all use iPhones. Okay? The closer I know them, they all use iPhones. We ulipata text za iPhone za wasee na unatumia Android. Bro, toa njaa kwa media, pumbavu. Please, let us stop all these kinds of nonsense. Ni vizuri kucelebrate msee. Shiko, I'd like to see you like growing. Be a brand that I would be like, mnajua kadem tuko nakaaga nako mbele ya taya zangu, haki ya nani? Makes a lot of sense. But sio eti wakati msee anaenda kufail mpaka nyinyi mna create failure yake. Sasa hawa ni content creators, wana create failure zake. Kuna hata dem fulani hapo nimesikia amejitokeza amesema ni dem wa Trevor. Hey, ule ni comedian. Uko vizuri comedy. But then let me tell her, comedy uko fiti, lakini you are a wannabe. Hiyo ni ukweli. Unaget? Sasa umetokea wapi? Siongezi vitu Trevor akiwa hapo next. Hii ndio mwenye nini nini kwerra. Kwera. Kwera kabisa. Unacheki? So I was like, ah, manze, can we have respect? Sasa juzi tu Kiptum amededi.
Yeah. Kabla kidogo tu, cause hiyo ni story pia nataka tuongelele.
Yes.
You've talked to Eve. Maybe what word would you have to Trevor?
Trevor, we ni mzee mzimpo mzito sana na ni mzee usikiza, by the way. I would like you to like step back kidogo tu, kama huu ni ukweli kidogo tu, yani ujitafakari, ujiite kale ka meeting. Bro, chukua bangi yako. Mimi I don't advertise for pombe na I don't advise pombe as well. Chukua tu bangi yako moja kali safi hapo, Kolombo ya 50, enda kona yako moja ile meeting, kapuff kamoja, unaelewa? Ah, tuwezi shikwa ile hata rais wetu anatumia. Rais mstaafu pia huo alikuwa na order, lakini shamba ili. Anyway, chukua tu puff yako moja pale bro, yani meditate, think through so much, unaget? Dem anaweza kakuudhi, dem anaweza kosana, but whatever you have haijawahi kukukosea, unaget? Kwa sababu si ni binadamu na sisi wote tuko na mapungufu. Just meditate on this and think the most amicable way to do this thing. Ita mabeshte zako, not must mimi, maybe ita wale mabeshte wako wale real, mtu mwenye anakuambianga umekosea, si ule mtu anakuchocha ati ah, kale kadema kana asanti nini mtu anakuambia ukweli. Ni heri unichukie sababu ya ukweli wangu, lakini bado niku maintain kwa sababu hiyo ukweli inani build. Unaget? Atafute watu kama mtu anakuwaga mtu ni mtu kama DJ Shiti. Atafute DJ Shiti, atamwambia maukweli. Unaget? Yeah, whether you like him or not, atakwambia maukweli. So atafute wale wase real wenye anajua getting them is much more easier. Awambie, advise me on this. This is the issue. Sasa yeye ndiye atajifunguka mwenyewe off media. This is what is happening. Na if pia ruhusiwe aseme side yake, this is also what is happening and our disagreement is this. Sasa hiyo center of disagreement, that is what they need to plug out and come to an amicable agreement of whereby kama ni couple then they work, kama venye Terence alisema kwa na bibi inaleta ngori, lakini yako media. So zile
Leo wameunfollowiana, I don't know what's happening.
Inaitwa kiki mwanangu, unajua tu, yani tuelewe tu, sitaki kumwaga mtama sana, but yani ikuwe ni agreement, unaelewa? Like you do this, I do this. But kukosana on media, hiyo ndio kitu yenye mi huambia si mimi hata nikipata bibi, mtakuja mjua, manze kaa nimefikisha 90 years huko, kwa sababu wakati unaleta partner wako, hiyo inakuwaga ni kama sasa weak point yako. Sasa Trevor weak point yake forever, apende asipende, akijaribu kuleta tu dem mwingine hapo ama mtu mwingine afanya content pale, wale watu wenye walikuwa wanatukana Eve Mungai wanamchukia kabisa, ndio pale tunataka Eve Mungai. The same same tu, tunataka Eve Mungai. Ah, huyu ni nani sasa? Huyu sasa anatangaza nini? Una get? So the weak forever, weak point ya Trevor itakuwa ni Eve Mungai, weak point ya Eve Mungai itakuwa ni Trevor, as long as they remain on media. So they need to understand that there is the bigger spectrum of them as individuals as well as partners. So hakuna hii, you cannot escape. Una get? So Trevor, relax, hold on the horses, chukua bangi yako moja clean hapo na usikunywa na soda tafadhali. Na usikule jaba na usimix na kitu yote. Bangi yako moja clean hapo, chukua maji, piga magoti, swala hapo hivyo, moja safi clean.
I think atajirudia na atarealize that there is some things that they are confined. It's like a destiny. You can't just walk away from it. Yeah.
Okay, now labda tukiachana na whatever has been happening between Trevor and Mungai Eve. Of course, leo tumesema ni lini? Leo ni Thursday.
Leo ni Thursday.
Yeah, we are having the burial of Kelvin Kiptum tomorrow, and a lot has been said online because after his death, the President of the Republic of Kenya ordered that ajengewe pale hivyo nyumba, a three bedroom house. Lakini Wakenya kidogo, ai, ile nyumba haijawabamba. Tumeona Obinna leo amesema ni kama pia gava imeanza kupiga kiki.
Hata mimi Ah, mimi sijaridhika, kitu cha kwanza. Na si eti gava kupiga kiki. Wasee kuna story nawaletea na naogopa sana huenda nitafinywa, but nitaileta anyway kwa sababu kama mtangazaji wa serikali, na nikisema mtangazaji wa serikali simaanishi mtangazaji wa Ruto, raia ndo serikali. So kama mtangazaji wa serikali itabidi nimewaletea. Kuna pia projects za serikali wamekuwa wakifake. Unaona zile prop setting, tuko na evidence 100%. Kuna wakati rais ameenda kule Embu akafungua ile inaitwa open market, kama vibanda hivi. Zile vibanda zilibebwa kutoka Kariokor market zikaenda zikatumika, after that zikabebwa zikarudishwa. Wale mama mboga walikuwa pale walikuwa ni fake. Zile vibanda zilikuwa hazijanunuliwa, zilirudishwa kwa market kwa hawkers wenyewe. Sasa unajua hizi setup of these projects, na kuna project nyingine hapa pia Githurai hapa, kuna hiyo building kubwa ilifunguliwa ati market, hakujawahi funguliwa. Ndo kwa maana hata mkikuja zimepata jam kwa sababu ya hawkers kujaa kwa barabara, hakuna mtu mmoja amewekwa pale. So kumekuwa na huu mchezo wa kuonyesha ati project inafunguliwa, kumbe ni stori za para ambazo zinafanyika kwa serikali. Mtaniruhusu tu kama mimi mtangazaji wa serikali nifinywe, lakini niseme ukweli kwamba hizi zote zimekuwa ni porojo tu, yani to show that good, inaitwangwa goodwill to try and help Kenyans, but imekuwa tu ni para. So I don't know whether the president knows that it's all a setup ama he's part of this setup, unaelewa? I do not know there. So I can't say that president unadanganya, but wale watu wako kwa ground for sure 100% wanadanganya. Unaweza pata pale hata nyumba imetolewa milioni kama 10, lakini mtu pale anaenda afanya kazi yake ya milioni 3 ama milioni 4. Of course you will see pathetic. So then three bedroom house, man, from president. Acha hii economy haikuruhusu hata hivyo, unacheza tu bana. Hata ili ungesema tu kabungalow kamoja safi, lakini three bedroom.
And maybe talking about this whole thing, because apart from the how and things like that, this morning tuliweza kuona kwamba the court had, I would say quote and quote, nullified a petition ambayo ilikuwa imepelekwa pale hivyo na a certain lady who now claims that ako na mtoto na Kelvin Kiptum. So pia yeye labda kama kuna vitu vinapeanwa out of like she wants to be considered as also wife na mtoto wake akuwe considered as mtoto wa Kelvin Kiptum.
Kuna kitu siku hizi nimeleta itamu. Ukiona watu wapumbavu ukuwa unatumia hii na usikuwa unawaangalia sana. Unasema tu kwera na unaishia. Unacheki, it is very disrespectful for you to run on media to say of how, tuseme ni ukweli huyo dema ako na mtoi. Unajua shikona hii ikawahi kupata kwa sababu ni mwanamke na naamini uko na mayai. Ikawahi kupata. Be cautious. This is mourning someone who has just died abruptly. Pap. There is a reason as to why hakuwa amekuintroduce kwa wazazi. There is a reason as to why we mwenyewe ukuwa umetokea by then. Unaelewa? So tuangalie hizo kwanza. So
'Cause ilikuwa makosa, tuseme tu kweli.
Yes. So hii mambo ya huyu dem anaangalia ile ushindi imekuwa ratified. Sasa anajua kuna pesa inakam na lazima nigaiwe. Si eti hata nilikuwa ni kama alikuwa anaomba akufe apate insurance ya pesa. Unaelewa? Huyu dem angeenda kwa mzee, mwambie mzee, si wewe umepoteza peke yako, kuna mjukuu wako hapa amepoteza pia. Mimi naomba tu uniruhusu niwe part ya kumwonawa tumon huyu jamaa aende kwa usalama, lakini nataka mjue kwamba kuna mtoto wake hapa. Umeelewa? Ujaomba do.
Lakini unajua pia familia inaweza kosa kukubali because
Inaweza. Unajua tuwezi jump into conclusion. Yes, there are those people who will want property. But ukiangalia the bitterness of that old man, Hata ajui ni kama, yani ni kama mambo na pesa imeenda. That's why you can see hata wale watu watatu, apart from hao kuclaim kwamba wanajuana na hii familia, hata ameshawasahau. Yani the bitterness, ile confusion ya mzazi iko pale. So it will be better hata huyu dem angoje mazishi ipite, aende kwa familia, familia ikatae. Sawa? Familia ikishakataa, kuna kitu hapa Kenya inaitwa FIDA, kwamba mtoto wangu na Kiptum amekataliwa kwao. Mimi kama mzazi sijiwezi ama najiweza kwa uwezo, lakini ningependa pia wale watoto kama vile wanapata ile benefits, pia mtoto wangu awe mmoja hapo.
Lakini itakuwaje possible? Because it's with the world that you're in today, it's easy for anyone kuja tu na kuambia mtoto ni wako hata kama si wako. But now Kiptum akishazikwa, sijui kama itakuwa, I'm not sure.
It's possible.
It's possible to prove like who mtoto alikuwa wa
Yes, it is possible. Hata kama ni kutoa mwili inaweza. Kama ni DNA wanatafuta, it's very possible. Unaget? Kwa sababu bado wazazi wako, mwili uko, kaburi litakuwa. Unaget? And pia wale watu wengine wako. So it's possible to do this. So kitu ni hiyo, ni kukosa heshima na ni kukosea hata mfu heshima. Unajua tunaambiwa mfu hana adui na hana rafiki, kwa hivyo muache tu. So this lady, what she needs to do, if this baby is for sure, mi naona inafaa na ni lazima huyo mtoto a benefit from the hustle of the father, okay? But hiyo kwenda media, kwenda sijui koti, kujaribu kuonyesha public it's true, I'm not trying to clout chase. Nobody said you are clout chasing. It's you who is reminding us you are clout chasing. Una get? But do the normal process. Enda relatives wakatae. Sasa useme hapa sasa itabidi nimeinvolve serikali. Serikali imekataa, itabidi nimeinvolve media ndio mnisikize. So media is not the first place to go to solve private issues. Una get? Kwa sababu pia ile kidogo najua ladies, you don't like to share. Do you like to share? Like
Sharing. Sharing what first of I know bwana.
A man. But sharing is caring.
Aje. No. I don't care.
A man is a seed.
I don't care, so
Okay, sawa, Bible basi sema hivyo. But you see, the thing is, huyo demi ameniudhi na any other lady mwenye atakam hivyo, I think they will watch this video and know the process. Enda wakukatae, wakufukuze, wakuthreaten, hata wakupige, ni sawa. Then enda gava, ripoti kesi, andikisha OB. Enda FIDA. Trust me, whether they like it or not. It is not your choice. It is not their choice. That kid must benefit, must, underline that, must benefit from the proceedings and earnings of the father. Because ni minor. Angekuwa ni 18 years old and above, tungesema kijana, nyosha bigi, tafuta hata wewe. Lakini mtu mdogo hapo naye lazima ikuwe catered for. But running on media as the first step, that is not the right thing to do. Unaget? Ni kujiaibisha na pia familia sasa, kama tuseme hata they were willing. So unaona that goodwill itakuwa hamna. Mbona ulikimbia huko? Ni kama tumekufukuza, ni kama tumekataa kukusikiza. So she really needs to be considerate and also upstairs, whoever is advising her, huyo mtu anafaa kuitwa na serikali afungwe.
Now maybe last question, najua nilifaa kuuliza hapo mbeleni, but this last one in a minute maybe, because you have worked with Trevor and Eve, labda mnajuana sana sana maybe na Trevor.
Yes.
Tungependa kujua labda are you planning a time ikifika maybe to call him?
Nilitry kumcall and this was off media, but I can still try to call him and ask him, shida ni gani brother?
Hey, atakubali ku
Acha kwanza ni call mwanangu Mungai.
She's not in the country.
Sijui kama sijui hii ni mteja hii, the mobile subscriber, lakini kwa namba yake sijui kama uko namba yake nyingine. Kama uko namba yake nyingine unaweza niambia.
Lakini chunga usiseme kwa mtandao.
011. Siwezi kufanya hivyo jamani.
Ewe.
Mtu yenyewe atasumbuliwa. Kwanza nataka kumuuliza kama sana anaweza kuwa boyfriend.
Although sidhani kama itaingia, she's out of the country.
Sorry, the number you have dialed is
Itakuwa ngumu.
Kwani alienda?
Nambari uliyopiga
Kata tu.
Alienda kwa mganga bana. Afadhali hata is not available, we will notify you.
Yeah, say I think for a call unless WhatsApp.
Ebu, unless WhatsApp.
Although siko sure. Let me see whether
TZ pia WhatsApp unasumbua by the way.
Yeah. Let me see, let me see, let me see.
Wewe nione kama nitampata kwa mitandao ya inaitwa mitandao ya nini?
Kijamii.
Mitandao ya kijamii. Wacha nione. Nione kama nampata. Aha. Kwenye WhatsApp. Acha nione kama nampata kwenye WhatsApp. You know these people, they all just need someone.
Kwenye WhatsApp ni kwa hiyo namba ingine. Ile ya kwanza yenye umepiga nayo.
Oh, sasa wanakuanga vichwa ngumu saa zingine kuwapata kwa mitandao ya kijamii.
Lakini are we doing the right thing?
Si tunawajulia hali tu, unajua. Oh, there's no internet connection. Mimi ndio sina internet connection mwanangu, ama vipi?
Wewe.
Mimi nijaribu tena bwana jamani.
Aha.
Director, mbona wifi yetu haifanyi bwana? Najua hapa wifi tuko na issue siku chache zilizopita. Lakini wacha nipigie Trevor kidogo.
Sawa.
Trevor anakuwaga mzee wangu.
Tusikie.
Anaitwa Trevor. Director Trevor. Mbona anajitanga madirector, ana directing nini?
He shoots.
User busy.
Probably ako shoot.
Unfortunately. But if I get hold of them, of course niko sure nitawarekodia na nitaweza kuwapatia information because you know from the horse's mouth that is the most important. Akuambie yeye mwenyewe, si tusikie nani alisema nani alisema. Hizo zinakuwaga hearsay. Alafu unaona watu wana sugar coat vitu kabisa ati ndio kukuwe na ile viewership. Mimi sipendi hivyo, na ndio maana hata siwezi side hata kidogo na mtu yote ananiambia ati oh, walikuwa wachane, huyu alicheat, alikuwa na madem fulani. Kama alikuwa na madem fulani, si wewe pia ukatafute madem.
Kibe unaweza mwambia nini? Sababu watu wengi sahii wanamsifia. Namuita prophet.
Prophet Nongwe. Mimi siwezi stand ujinga kama hiyo. And there is no prophecy in this. Naelewa, there is no prophecy in this. Kwani ni watu wangapi wanaachana on daily basis? Sasa just because these ones are on media, it becomes a special case. Not really. Hiyo ni ujinga. Huyo si prophet. Kibe ni content creator. You know, Kibe wants to be real with us. I will always be real with him. Kibe is nothing but just a content creator. Naweza kama niseme hapa kitu. Kama ali, si alisema kwanza, ni Ali alikuja akauliza kile kitu. Ikakuja tokea kwamba mmeachana. Long before Kibe akuja aseme hizi vitu zake. So huwezi tuambia ati Kibe the prophet, prophet gani? Peleka ujinga na huko. Mambo ya kufuata watu nini on media and then you take it like they are your kind of demigod. Z, we kuja hapa, jibambe, enjoy, after that, throw that into rubbish. Sasa next utakuja kuuliza Kibe, bro, mimi kuna dem nimeoa, niambie yangu ni lini? Naona tu ni kama, lakini niambie yangu ni lini. So it's not possible. MiFi imerudi, hebu tuone kama tutapata Eve Mungai. Lakini TZ network inasumbuaga sana. Nilikuwa huko juzi bwana. Nilikuwa Dar es Salaam.
Stima ama ni network?
Internet. Hey, ni expensive. Ukiona naandika calling inamaanisha offline.
Hayuko online. Hiyo ni ile the one you used before.
Yeah. Yes, ina hii sini
Yeah.
Ako offline. Waliwahi kunitumia vitu. So unaona kuna ka video hapo. Waliwahi kunitumia vitu nikauliza wawili, ngoja uone. Nikauliza wawili, mko wapi? Hivi ni vya ndani hivi. Nikawauliza tu lakini sitaki nikufahamishe kitu. Naona wakanifahamisha ndawa.
Oh.
Lakini hivi Au sijali mwanangu.
When was this?
Mimi naficha vitu hapa hivi. Ya ndani. Najua hii video hamna na ningetoa mtashtuka.
Alright, tunangoja.
Nikitoa mtashtuka. Na za ndani mimi.
Hizi ni exclusives.
Hizi ni wewe exclusive. Kwanza hii simu naweka hapa. Ndio ukinitoa wewe mwanangu wewe.
Siwezi risk but
So kuna za ndani but mimi nataka wajiongelele. Usikuje kuongelea mtu. Unajua saa zingine watu wanaonaga uko very far from people or you disagree on media, watu wanafikiria mmekosana cha ukweli, lakini chini ya maji sisi huzungumza. Na baadaye mwambie Butita namtafuta sana, ni best yangu. Butita alini promise, ana watchingi?
Yeah.
Butita promised me 2000 kwa airport akienda, alikuwa anaenda South Africa. Si ndio?
Ilikuwa lini?
Hiyo wakati alienda South Africa akakuja akakaa na gari. Butita, unaona hiyo vidole mbili? 2 Gs. Nakumbuka sana.
Ongea na yeye.
Leo siku kuna wakati nilionyeshwa madharau, Butita only is the only one. Msee ali stand up na mimi akaniambia, "Eh bro, ni aje? I appreciate your job. Truth Watchdog." Mimi hata sikuwa najua ananijua, lakini mimi nilikuwa namjua because amekuweko kwenye game. So bro, tafadhali hiyo 2 Gs sababu mmekaa kaa sana. Tukisema iongezeke kitu na 3,000, hiyo ni kitu ya kulia kweli? Namba yangu ndio 10704. Eh? Utumeka kitu hapo. But then I made a mistake to say my number on media. Imebidi to make professional official number. Ah, ilienda sana.
Okay. So, Truth, asante sana for your time. Thank you so much and good job pia unaendelea kufanya pale hivyo kwenye mtandao wa YouTube.
Tunajaribu kuwatwanga. The name is still the same, TWD Official, TWD Media. There are two channels. Media ni ile yenye tuna allow kila msee. By the way, can I announce this one?
Yeah.
So wasee, tuko na hii program tumekam nayo. On one of our channels, we are giving it out to the public in this sense. Tumeachilia TWD Media ikuwe kama basis ya watu kugrow in terms of content creation. Ukikuja pale, ukikuja unakuja kutuambia we ni content creator. So as a content creator, we are giving you a platform whereby utakuwa una upload video zako and we are agreeing on payments. Then you make sure you are so much present on the platform so that at the end of the day utakuwa tomorrow's Eve Mungai, utakuwa tomorrow's Lynn Ngugi, that you can be a brand of your own. So we are setting up a platform which is already doing well, by the way, because we are at 23,000 already. Wow. So TWD Media is now not Truth Watchdog. Mimi nitabakia pale official kufanya exposes zangu na umbea wangu, lakini hii itakuwa ni ya kila msee. Shiko can come there na content. By the way, usitoke SBM waanze kusema ati ni Truth, but we are opening this platform as media for every content creator out there. Ukipatana na hii video, please kamu tubonge 1 2 3. Kwenye mitandao utapata tu Truth Watchdog, na kama unataka namba yangu niwape namba ya ofisi. Yeah, namba ya ofisi ni 0704454609. Come, we agree. But know that you're not giving us our videos for free. Your videos for free. Videos zako, we will be sitting down and do the mathematics, and you will be earning 60% of all the earnings on your videos. And the platform is open for everyone who is ready to work. Because ujua unajiworkia. The more videos, the more captivating they are, the more you earn. So you earn as well as you start creating your brand. Ndo by the time unatoka kwa Truth Watchdog, you already can stand on your own. Yeah, so that is what we are doing as a give back to the community, because hatuwezi sema ati youth are unemployed and then we are not creating those opportunities. Juu msee ndio aanze sijui tena apate subscribers, "Oh bro, share please, niweke kwa community." It's not helping. And then ako 1000 pale anaanza ku lose hope, alikuwa anafikiria ataanza kulipwa kesho. So we think on media, on this TWD Media, what we can do is allow them be able to do what? To bring as much content as possible, earn from it as they build themselves. Then later on, you can stand on your own. So that's what we're doing as a Truth Watchdog family, and we are welcoming everyone on board.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, Truth, and to anyone who has been watching this video. Asanteni sana. Until next time, I've been your host, Shiko Gitau, on all platforms. You can find me at I_am Shiko Gitau.
SPM Buzz. Buzz.